Operesheni ya mwisho, damu kwa damu. Hadithi ya askari mahiri aliyetumwa kumwokoa waziri wa ulinzi. Kutoweka kwa waziri ni saa 2 asubuhi katika mji mkuu wa Kambaya, taifa lenye nguvu za kijeshi barani Afrika. Waziri wa Ulinzi, Jenerali Albert Mtenzi, alikuwa katika msafara maalum wa siri kuelekea kwenye kambi ya kijeshi ya mpaka wa kaskazini. Lakini akiwa njiani, msafara wake ulivamiwa na kundi lisilojulikana. Mabomu yalilipuka, mawasiliano yakakatika. Na baada ya dakika za Mlelsten ilithibitishwa, Waziri Mtenzi ametekwa na kundi la Kigalo kama kivuli cha damu. Serikali ilikaa kimya kwa sababu hakuna aliyeweza kuingia eneo hilo la msitu wa maporomoko ya makali. Ni eneo lililohifadhiwa na magaidi, mapango, mabomu ya ardhini na vichugu vya silaha. Lakini jeshi la Kambaya lilikuwa na silaha yao ya mwisho, askari mahiri Captain Jack Mugesha, aliyekuwa ametundika viatu baada ya miaka Princess ya operesheni za kutisha. Sasa alirudi kwa kazi ya mwisho, kumwokoa rafiki yake wa zamani, Jenerali Mtenzi. Sehemu ya pili, kuingia kuchangani. Kapteni Mugesha alivalia vazi lake maalum la kivita, buti zilizopigwa pasi ya chuma, silaha ndogo za kimya kimya na kisu chake cha dhahabu alichozawadiwa na waziri miaka 5 iliyopita. Alifika kwenye mpaka wa msitu saa 8 usiku. Hakukuwa na taa, hakukuwa na redio. Ilikuwa ni yeye dhidi ya dunia nzima. Kwa kutumia droni ndogo alitambua maeneo ya walinzi wa kwanza. Aliwawa kwa ukimya. Aliingia maporini taratibu, akitembea juu ya matawi kana kwamba ni kivuli. Kila hatua yake ilikuwa ni hesabu, kila pumzi ni kusubiri shambulio la ghafla. Ndani ya saa 2 alikuwa amepita walinzi kwa Borscht, amevuruga kamera 3 na ameepuka mabomu ya ardhini 5. Akawa amefika kwenye mlango wa pango walimokuwa wamemficha waziri. Sehemu tatu, mapigano ya kisasi. Mbele ya mlango wa pango walinzi 7 walikuwa na bunduki nzito. Kapteni Mugesha alitupa grenedi ya gesi ya usingizi. Wane wakaanguka, watatu wakashtuka na kuanza kupiga risasi ovyo. Mugesha akatoka upande wa kulia, akarusha visu viwili mfululizo vya mwisho vilivyochoma shingo za wawili. Wa mwisho alitaka kukimbia, lakini kapteni akamkimbilia, akamkunja na kumvua silaha kwa sekunde 2. Akaingia ndani ya pango, akampata waziri akiwa amefungwa kwa minyororo, akiteswa na kuchanwa vibaya. Waziri alipomwona akasema kwa sauti dhaifu, "Nilijua utakuja, hata dunia ikipinduka, Jack atafika." Sehemu ya nne, maangamizi. Kabla hawajatoka walikumbana na kiongozi wa magaidi, mtu aliyejulikana kama Simba wa Giza, shujaa wa zamani aliasi na kusaliti taifa la Kambaya. Simba wa Giza alimjua Mugesha, alimsalimu kwa tabasamu la kejeli. "Karibu mwisho wa hadithi yako, Kapteni." Hapo ndipo mapigano ya hatima yalipoanza, risasi zikipasua hewa, kisu kikikatika pande zote. Mwishoni, Mugesha aliumia bega, lakini alifanikiwa kumchoma Simba wa Giza katikati ya kifua na kumtupa kwenye shimo la moto wa gesi. Akimchukua waziri begani, aliwasha alama ya GPS. Helikopta ya kijeshi ikaja dakika 9 baadaye, ikiwavuta hewani kutoka kwenye mapango yaliyojaa moshi na giza. Sehemu ya mwisho, shujaa wa taifa. Siku 3 baadaye, taifa la Kambaya lilitulia. Wimbo wa taifa ulipigwa. Kapteni Mugesha alipokea ujasiri wa juu, lakini hakuongea chochote. Alikataa mahojiano, vyombo vya habari au pongezi za kifahari. Aliondoka kimya kimya, akarudi kwenye mji mdogo wa mlima, akaendelea kufuga mbuzi wake. Waziri Mtenzi aliwahi kumwambia, shujaa wa kweli hafuniki sura yake kwa sifa, bali kwa alama ya moyo usioyumba.